Uko poa mtu wangu wa nguvu, mimi hapa ni Sami Baby na hii ni 69 Media Pro. Tumetembea leo, tumekutana na ndugu yetu Marekani OG brother, uko very good.
Yeah, I'm okay. Yeah, I'm okay. Niko vizuri kabisa na I'm so happy to see you. Tumekuwa tunawasiliana, hatimaye umedondoka Marekani.
Yeah.
Watu wasiojua, mimi naitwa Marekani OG kutokea Marekani, mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, nyumbani kwa Chris Brown. Unajua ni wapi?
Ni wapi?
Unaona huu mtaa? Huu mtaa unauona, mtaa wa nyuma yake, mtaa unaofuata nyumbani kwa Chris Brown.
Okay. Na huwa mnakutana kutana Chris Brown.
Most of the time tuna chill na Chris Brown. We good, kila kitu kiko poa.
Mbali na Chris Brown, msanii gani mwingine wa Marekani ambaye
Lil Wayne ni mwanangu, Rihanna ni mwanangu. Rihanna anakaa
Msanii wa Marekani na wa nje ukilinganisha?
E bana, life la Marekani noma sana kwa sababu wasanii wa huku wanaishi very humble. Ndio maana mimi napata nafasi ya kuwa na Chris Brown, napata nafasi ya kuwa na Tyga, Lil Wayne, so wako very humble. Na kibongobongo bana, Tanzania simetokea Tanzania. Wapo wasanii pia wananipigia mimi simu wanahitaji collab. Mtu kama Diamond kila siku ananisumbua anataka collab na Chris Brown kwa sababu mimi na chill na Chris kabisa.
Yeah, na watu wamekuwa wakisubiri sana kuona collab ya Diamond na Chris Brown.
Mimi Diamond ana mimi sasa bila mimi haiwezekani.
Kwa hiyo connection unayo.
Mimi yani bila mimi ni uongo. Kwa hiyo wasanii wa Bongo nitakiwa niguse mimi. Kama anavyofanya Diamond. So Diamond nilimwambia kwamba paka tatizo la yeye na Zuchu liishe ndio make sure anapata collab na Chris Brown. Yeah man.
Lakini limeisha na ameblessiwa mtoto wa kike tayari ana mtoto.
Mpaka tuone kabisa limeisha kwa sababu bado kuna mavitu vitu ambayo sio kweli. Kwa hiyo sisi kama watu ambao tunapenda kuona progressing nzuri ya Zuchu, tumembless Zuchu, tuna appreciate kipaji cha Zuchu, tunataka kuona kila kitu kiko okay. Yeah.
Lakini watu wanasema kupitia mtoto tayari penzi limerudi.
Pale kuna kitu kimoja, kuna vitu kama vitatu ambavyo mimi naviona. Unajua wapo mashemeji ambao ni mieyusho, mawifi nao sometime mieyusho, mawifi wa Zuchu, mashemeji nao vipi bana. Kwa hiyo kama limeisha big time, lakini kama watu wanatembelea upepo kwa sababu mchongo umekuwa mkubwa. Kwa sababu Zuchu ni mkubwa. Alafu wale hawaku expect kama jambo litakuwa kubwa. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa kama hawatembelei trending big time, Mungu mfundi, lakini kama bado wanamchezesha yule bidada, si hatukubali.
Sawa, umezungumzia kuhusiana na familia. Zuchu ameruhusiwa kutoka hospitali bwana. Na kuna clip zinatembea mtandaoni zikionyesha watu wakisema kwamba Mama Dangote kama vile bado hajamridhia Zuchu, yeye akapokea tu mjukuu. Kwa upande wako unazungumzia?
Mimi nimeliona mimi kama Marekani, nimeliona nikiwa zangu huko Marekani, nimeliona vizuri. Pale bi mkubwa, kiukweli bi mkubwa kateleza. Kwa sababu sisi wengine tuko real, yule ni bi mkubwa and we love her so much and I really appreciate her kwa sababu ni mama, lakini kuna sehemu kama kateleza fulani, unaelewa? Iko hivi, yule bidada ametoka, I mean Zuchu, unaona kabisa katoka hospitali, ni mgonjwa, yani bado hajakaa comfortable. Tule expect mama atakuwa atamhagi. Binti ametoka kabisa hospitali, unaona kabisa amekuja design yani anamchangamkia mama, unaelewa vizuri, mpaka anamwambia mama, nimekuletea replacement mtoto nimekuletea, yani kuna maneno fulani akawa anamwambia, lakini bibi mkubwa anaonekana kabisa she's not humble, yani yuko cool, unaelewa vizuri. Kwa tulitegemea kwamba mama asimame amuhagi, mama awe na shamla, yani mama awe na vitu fulani ambavyo si unajua muhagi afly. Binti paka mama shikamoo mama. Sijui masikio yangu kwa sababu mimi naishi zangu huku Marekani upepo mwingi, lakini sikio langu nimeona, nimesikia kabisa Zuchu anamwamkia mama, mama shikamoo. Lakini mama hajajibu. Sasa pengine labda kuna changamoto kwa sababu mimi naishi zangu huku Marekani viyoyozi vingi, lakini sijasikia mama akijibu. Kwa nini ujibu? Kwa mama lazima, yani binti anamsalimia kasa, mama shikamoo, mama nimekuletea, unaelewa vizuri. Lakini mama anaonekana kama yuko cool fulani hivi, mama anaonekana kama yani kama kuna kitu hajakunjua. Kwa mimi niko hapa, mimi nimwambie tu bi mkubwa Mama Dangote kwamba yani I'm blessed tu, yani ndio aishakuwa.
Inaonekana kama Mama Dangote bado kwamba hajakunjua nafsi. Kwa hiyo tukiangalia Mama Dangote na Zuchu, tatizo liko kwa Mama Dangote.
Yani unajua bi mkubwa yule ni mama. Afu mama hataki kuzungumziwa kwa ubaya. Mama anakumbushwa tu. Unaelewa vizuri? Kwa kama anakumbushwa, ukiangalia, yani sisi tunaangalia ile situation ambayo imehappen pale. Unaona kabisa kwa mbona kama mama kama kitu fulani hivi. Umeelewa? Yani kama Kama alikuwa labda anaumwa au yuko moodless, it's okay, lakini oya, yani ukiona mtu mtoto wa kike amesacrifice maisha yake kumzalia mwanao, yani ile kitendo cha kumzalia ujue ni vitu viwili. Zuchu ni superstar. Kwa amesacrifice superstar wake bana, mimi naenda kufa kupona. Yani kwamba kuzaa ni kufa. Kwa kama yani paka anamzalia mwanao. We lazima uwe, yani hata kama unaumwa lazima uinuke ufurahi. So unajua ile kwamba yeye mjukuu amekuja ufurahi, mama shikamo, marahaba mwanangu, inakuwaje? Yani amhagi na nini. Lakini bi mkubwa mama shikamo yuko cool. Binti anapanda kabisa zile anafurahi, mama aongee chochote. Kuna something behind the scene hapo. Kwa sisi kama watu ambao tunatakia mema ile cup ya Diamond na Zuchu, kwa sababu mimi nishasemaga hivi, yani Diamond amedate na wanawake wengi, lakini hakuna mwanamke bora kama Zuchu.
Kuliko Zari.
Oya, Zuchu ni mwanamke na nusu. Yaani usimfananishe Zuchu na mwanamke yoyote ambaye amepita kwenye mikono ya Diamond, kwa sababu Diamond akimpoteza Zuchu anaweza akamchukua miaka milioni 400 kumpata mwanamke smart kama Zuchu. Nitakupa sababu.
Ndio sababu gani?
Zuchu kwanza ni mwanamke ambaye hayupo kwa Diamond kwa sababu ya hela. Yeye mwenyewe anaingiza vibunda. Cha pili ni mwanamke ambaye ana adabu, ana heshima. Sanjala ametoka kwenye superstar, yani kwao ni masuperstar, baba yake ni superstar, kaka yake alikuwa superstar, mama yake alikuwa superstar, si ndio? Lakini hana urimbukeni ule wa kumsumbua. Alafu cha tatu, hata ukiangalia video za Zuchu, umeona wapi amebambiwa? Yaani hata kubambiwa hataki. Kuna siku alipata ubalozi, yule jamaa alitaka kumuhagi hataki. Yaani ndio maana wale wanataka kutuaminisha Zuchu ana matatizo, na matatizo gani? Unaelewa?
Yes.
Kwa sisi tunataka kwenye jamii, kwenye public aje atuoneshe Zuchu amechiti na nani? Au hujanielewa?
Nimekuelewa kabisa.
Kwa hiyo hakuna haya shughuli ya Zuchu juzi kati ya Baby Shower. Wewe umemwona ex wa Zuchu pale?
Hakuna.
Twende kwenye shughuli yao, ma ex kibao ya yule mwamba walikuwepo pale, ma ex kibao. Lakini shughuli ya Zuchu ya Baby Shower hamna ex hata huyu. Means yule dada ametulia. Na sio kwamba Zuchu tu kwamba hawamtongozi. So, akiamua anaweza kwenda hata kina we. Sio kwamba watu hawamtongozi, ila anamheshimu mwamba.
Kwa shida iko kwa Diamond.
Shida iko kwa Diamond bana. Yaani kwamba unaona kabisa, yaani kama wana ugomvi wao wa ndani, huo hautuhusu. Tunataka tuone ugomvi wa nje, ni kwamba Zuchu amedate na nani? Zuchu amepiga kuna klipu zake zimevuja ambazo ni za hovyo. Zuchu amemtukana Diamond. Hajafanya hivyo. Zuchu hajawahi kumzungumzia vibaya Mama Dangote, hajawahi kumzungumzia vibaya Ricardo Momo, Santos, Esma Platnumz, hajawahi kuwazungumzia vibaya. She's very smart, she's cool.
Ndio.
Na regardless pia anawaingizia hela kwenye kampuni. Sasa unataka kumpoteza mwanamke kama unampata wapi?
Niliona mpaka mashemeji kwenye baby shower kina Santo, kina Ricardo Momo kama vile aibu iliwajia.
Unajua mashemeji wa Zuchu wanatakiwa waelewe. Usiogope kuweka hii clip. Mashemeji tunawaambia iko hivi.
Ndio.
Mashemeji wa Zuchu wanatakiwa kujua kwamba Zuchu ni superstar. Zuchu ana nguvu kuliko wale wanawake wa Diamond wote. Zuchu anaweza akaanzisha jambo lake pasina kuwepo Diamond, pasina kuwepo shemeji yoyote na likaa kubwa. Zuchu ana nguvu kuliko shemeji wala wifi yoyote yule. Au hujanielewa?
Nakuelewa.
Yeye mwenyewe. Kwa hiyo iko hivi. Lile jambo wale mashemeji na mawifi walichukulia baridi, walichukulia la kawaida. Limekuja kuwa kubwa kwa wametembelea upepo. Kwa hiyo wale mawifi sio mashemeji wametembelea upepo kwa sababu nikuulize swali. Esma Platnumz na Zuchu nani superstar?
Zuchu.
Zuchu. Au anaelewa? Zuchu. Kwa hiyo Esma aposti, asposti, ampeleke Zuchu mjini, ila Zuchu akimposti Esma watu wa Kenya watamjua Esma kupitia nani? Kwa hiyo vitu ambavyo natikia mashemeji wajue kwamba Zuchu ana nguvu, familia yao ina nguvu. Alafu cha mwisho, Wazanzibari, Mungu awabariki sana, mmeonyesha msimamo. Wapemba, si ndio Wazanzibari? Mmenifurahisha. Kama kuna kitu Wazanzibari mmenifurahisha. Na nina kila sababu ya kuja kwenda nikitoka hapa Marekani kwenda Zanzibar kutembea. Wazanzibari wana misimamo. Umesusa unakaa kushoto, jambo linakuwa kubwa. Wapemba, Mungu awabariki kabisa.
Marekani imekufuatilia, kuna kauli umeisema kwamba uko radhi kumsomesha mtoto wa Diamond na Zuchu kwenye shule ambayo wanasoma mtoto wa Chris Brown.
Yani kwa unajua kwanza Zuchu mimi kanifurahisha. Yani kama Zuchu yani kwanza kunifurahisha ni kwamba Zuchu ameshinda vita. Jambo limebasti, yani baby shower imebasti. Angalia mtoto amefunika wote, yani kwamba unaona mimi ni mtoto wa dunia.
Yaani huwezi amini, Marekani hapa kulikuwa na bonge la screen, watu wanamtazama mtoto wa Zuchu kibao. Sasa mimi binafsi kwa kufurahia kwa alichokifanya Zuchu, kama itakupendeza, mimi naomba mwanao aje asomee huko Marekani, nalipia mimi ada kuanzia chekechea mpaka atakapomaliza. Atasoma shule moja ambayo anasoma mtoto wa Chris Brown, mtoto wa Tyga, mtoto wa Rihanna, unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Achana hizo shule zetu za Tanzania za wapi huko? Sio wapi wa Mburahati, sio huko, sio Vingunguti. Anasoma shule ambayo anasoma watoto wa mastaa hapa Marekani. Kwa kama Zuchu atakubali na Diamond atakubali, basi Nalipia mimi, hawatoi hata 100.
Jambo linaenda. Uhakika Marekani?
Sasa clip zinaishi hizi.
Zinaishi.
Cha msingi tu Diamond akubali.
Okay. Nilifuatilia pia nikaona unatetea, una defend kuhusiana na issue ambayo inamwandama Wema alivyokuwa anashambuliwa kuhusiana na ujauzito wake, vitu vingine kama hivyo. Tumeona pia Mama Wema akafanya interview akizungumza kwa uchungu kama mzazi kuhusiana na mtoto wake kusakamwa. Hii kwa upande wako unazungumza.
Kwanza watu wengi wanamwataki Wema ni wapuuzi. Vichwa vyao vimeoza, yani wana roho ya nguruwe, nguruwe poli, yani roho fulani hivi za takataka. Kwa hiyo niwaambie kitu kimoja kwa Wema. Wajua Wema amestruggle muda mwingi kutafuta mtoto. Maumivu ya kutafuta mtoto wanawake wanajua. Yaani yale maumivu ambayo walikuwa wanatafuta mtoto, wamemtukana, wamempa kila jina. Yule dada hata kama angefanyiwa, yani hata kama angefanyiwa operation bila ganzi, asingesikia maumivu kwa sababu ashapitia maumivu makali mengi. Au unaelewa vizuri? Kwa kitendo cha yeye kusherekea ushindi ni kwamba anaweza kaa anasikia pain, lakini asikii kwa sababu gani? Anafurahia ile furaha. Kwa Watanzania they have to understand kwamba Wema Sepetu amepitia maumivu makali sana miaka mingi. Mmempa majina ya hovyo, mmemwataki na positive way, negative way, mmemtungia majina mengine ambayo mpaka sio, unanielewa, yale ni maumivu makali ambayo yale maumivu makali, haya maumivu ya kutumia kisu, ya kuzaa, ya uchungu ni ya kawaida kutokana na maumivu ambayo waliopitia. Watanzania wanatakiwa waelewe. Kwa hiyo kitendo cha Wema kuonekana kwamba yuko active, yuko active kwa sababu maumivu tayari kashapitia, yale ni ya kawaida. Umeelewa point yangu? Kwa hiyo mimi namuona mtu yote ambaye anamwataka Wema analaana kwa sababu hajui machungu. Wadada wananielewa ambao wana struggle kutafuta watoto. Leo hii ume struggle miaka 4 hujapata mtoto. Umekuja kumpata mtoto. Hata kama akija dokta amekufanya hivi tu, amechukua kisu, amekufanyia operation bila ganzi, maumivu yale ni ya kawaida kuliko yale maumivu ambayo umepitia. Ashakunywa dawa tofauti tofauti. Ashakunywa dawa tofauti, kila dawa anayopewa amekunywa, zingine chungu. Kuna dawa ni chungu, chungu, lakini kanywa kahangaika mpaka kampata mtoto. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo maumivu ya kuzaa mimi naona ni just normal. Yani dada haja arrange hivyo, imetokea suddenly. Tofauti na wewe. Da, sasa mimi nimeumia sana kiukweli, sio peni.
Pole Marekani.
Inaumia. Yaani wanamwataki Wema wakati amepitia magumu kutafuta mtoto, amehangaika sana. Wamempa majina tofauti tofauti. Wamemwita majina ambayo ni ya hovyo, wamemkatia tamaa. Leo amepata mtoto, mnakuja mnamwattack tena. Kitu kibaya sana. Yaani Wema hajapanga kama wewe ambao umepanga na mshikaji wako huko wa Mburahati, mmekula daga mchele jana, mmepata watoto. Hujanielewa?
Nimekuelewa.
Mmechanganya daga mchele na bamia, mmepata mtoto. Yaani kuna mtu wamepanga huko, wamekula njugu mawe, wamekula sijui vitu gani huko, wamepata mtoto. Unaelewa? Yule dada ameshajaribu hivyo vitu vyote, alikuwa hapati. Imetokea tu Mungu amembless. Wewe unakuja unamwattack, wewe unalaana wewe. Au unaogopa?
Nakuelewa.
Naumia sana.
Kuna issue pia watu wameizungumza sasa hivi, wanazungumza kuhusiana na issue ya Harmonize kujitokeza kwenda kumuona Diamond pale. Wakaweka kama vita ya kibiashara ndani yake. Ameonekana Rayvanny kaenda. Watu wanategemea kumuona Harmonize, Mbosso hawajaonekana kwenda hospitali.
Okay, mimi mwenyewe sio Mbosso, Alikiba mwenyewe sijamuona. Alikiba sijamuona. Yaani mimi ukimzungumzia Zuchu, yaani mimi nitegemea Alikiba awepo, Harmonize awepo, Mbosso awepo. Hao ni watu ambao ni ma superstar na wana ukaribu nadhani na Zuchu. Sasa mtu kama Alikiba unakosaje? Yaani kama hela anayo ya kutunza, ni superstar. Sasa Alikiba kwa nini uendi? Hivyo vitu vingine ni kuviweka pembeni. Inapotokea jambo kama hilo la furaha, yaani yule mtoto ni wa kitaifa, ni international. Yaani ukienda kumuona mtoto wa Zuchu, ukienda kumuona mtoto wa Zuchu ngoma yako lazima ihiti. Yaani hata kama ulikuwa watu wa, yaani kwa unajua kuna wale wasanii wamepotea hawajulikani, yaani ni wasanii lakini hawapo on trending.
Kitendo cha kwenda tu, unajua watu hawajui kutembelea fursa. Jipenyeze, nenda. Sasa Harmonize sasa hivi ana trend na nini?
Trend ambazo zilikuwa zinamtrendisha zilikuwa ni za ugomvi wake na Kajala, lakini sasa hivi hakuna kitu.
Yaani Harmonize sasa hivi hana lolote. Ngoma zimebuma, collab zote zinabuma, trending za mapenzi yake na yule nani vimebuma. Yeye amekosea Harmonize, ilibidi aende kwa mtoto wa Zuchu apeleke mamilioni ya hela arudi mjini. Yaani Harmonize, moja ya mistake uliokosea Harmonize, ulibidi uende kwa mtoto wa Zuchu upeleke zawadi urudi. Si unanielewa?
Yeah.
Arudi on peak kwa sababu ndo mchongo. Yaani ndo trending story. Kwa sababu hana hit song. Hana trending yoyote ya kumzungumzia. Kwa hiyo trending ambayo ilibidi aondoke nayo ni trending ya kwenda kupeleka zawadi kwa mtoto wani. Kwa hiyo ile ni content, ni international content. Ni international content. Kwa hiyo mimi na pia niongee, narudia hata kuongea na Harmonize. Harmonize, mtafute Zuchu, muombe uende hata nyumbani kwake, mpelekee zawadi mtoto, uchukue clip urudi mjini. Basi.
Kwa story ndio imekaa hivyo.
Huo ndio ukweli.
Kwa upande wa Alikiba
Alikiba pia na yeye pia alikosea kwa sababu hana sababu hata moja ya kutokwenda kumuona mtoto wa Zuchu. Ana sababu gani? Pesa anazo.
wako karibu na Diamond.
Au yeye na Diamond, yani kutokuwa karibu na Diamond isiwe ni sababu ya kutokwenda kumuona mtoto wa Zuchu. Kuna sababu gani asiende? Kwa Alikiba ni lazima uende. Si anaona? Yaani Alikiba hakikisha unaenda.
Yeah, anaona.
Yaani kabla jua halijazama wewe umeenda kumuona mtoto wa Zuchu. Yaani kabla hajafikisha 40 Alikiba ushaenda kumuona mtoto wa Zuchu. Nenda kamuone. Habari za wewe na Diamond mmegombana, tunaweka pembeni, tunataka. Alafu huku wazungu wanataka. Sio ombi, ni lazima Alikiba kamuone mtoto wa Zuchu.
Mbosso.
Mbosso sasa yeye Mbosso nimeambia amesafiri. Mbosso angeenda, amesafiri.
Sababu pia ameondoka vizuri WCB.
Mbosso angeenda lakini Mbosso nasikia akasafiri. Kwa hiyo big time kwa Mbosso kabisa.
Sawa. Tuje huku kwenye tukio ambalo linaenda kufanyika tarehe 8, si ndio?
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
La Ma Legend. Miaka 30 kwa sababu nilivyozungumza naye ukaniambia sister, jitahidi leo tufanye, nina safari mimi.
Ndio.
Na nimesha book ndege ya kuja Tanzania kwa ajili yako.
Kabisa. Au ukweli uongo?
Ni kweli.
Sasa ukweli.
Ni kweli.
Sasa wana Tanzania ni waongo. Bana, kwanza ukizungumzia ma legend miaka 30, mimi nafurahi. Nafurahi sana. Na niseme asante. Asante Madi. Asante Babu Tale, asante Fid Q. Umeheshimisha taifa.
Ndio.
Wameheshimisha taifa. Mimi niwaambie kabisa, moja ya kitu ambacho mimi nimefurahi, mabrother wamerudi kwa nguvu kubwa. Mabrother wamekalisha kila kitu.
Ndio.
Nitajie yule msanii ambaye ametoa hit song hapa katikati nani? Toka mabrother wameanza kufanya promotion leo nani? Sema hamna.
Amna.
Hakuna. Kwa ni ma legend, ni miaka 30 ya Bongo Flava. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa. Yaani wale mabrother sasa hivi ndo nchi ni ya kwao, dunia ni ya kwao. Yaani dunia ni ya kwao, nchi ni ya kwao, wanatakiwa kuwa na consistency ile ile. Kwa hiyo tarehe 8 ni Mwanza, na mimi hapa tayari nishakuwa na tiketi na naondoka, nafika Tanzania kesho. Yaani Tanzania kesho nafika, alafu naingia kwenye ndege mpaka Mwanza. Si unaelewa vizuri?
Yeah,
Naingia Tanzania kesho kutoka Marekani, alafu naondoka na ndege kesho ya saa 11 kwenda Mwanza. Au hujaelewa?
nimeelewa. Sasa kuna walizungumza hapo baada ya kufanyika miaka 30 Bongo Flava kwa Dar es Salaam, wakasema kwamba kuna baadhi ya wasanii kama wamebaniwa fulani hivi, wakiwemo Bwana Misosi na wasanii wengine kibao, na walizungumza. Kwa upande wako unazungumzaje? Ilikuwa ni kile kilichofanyika ilikuwa ni sahihi ama sio sahihi?
Mimi nadhani cha kwanza kabisa ule mchongo, yani ile issue ya Bongo Flava miaka 30 iliyofanyika da, watu walichukulia kawaida. Baadaye ilivyokuja kubasti, nadhani kuna baadhi ya watu walijitokeza nao wanataka, lakini in fact ni kwamba mimi sio mzungumzaji sana, wapo mabrother wale kina Madi, kina Fid Q, nadhani kila kitu kishakuwa solved. Nadhani mimi nipo kama shabiki nguli. Ukinikata hapa unakuta ni damu, ni Bongo miaka 30 ya nawapenda sana ma legend. Kwa hiyo nadhani kila kitu kiko solved na Mwanza kinawaka. Mimi naenda na wazungu 500 Bongo Flava, miaka 30 ya Bongo Flava Mwanza.
Kia hiyo.
Si tuko Marekani hapa au tuko wapi?
Tuko Marekani, tuko Marekani.
Bana, mimi naenda Mwanza na wazungu 500. Unaona ya makoti, nakuja nao makoti 10,000. Kila shabiki atakayekuja kukutana na Marekani nampa koti Mwanza.
Ndio.
Tukikutana ndani sasa.
Ndio.
Yaani ukishakuwa na tiketi yako mimi nakupeoa. Nakuja na wazungu 500 na makoti na kila kitu Mwanza. Kwa hiyo hakikisha unafika Mwanza tarehe 8. Na nimeambiwa Watanzania wameshaanza kutoka Dar es Salaam kwenda zao wapi?
Mwanza.
Mwanza.
Watu wanatoka Kigoma wanaenda Mwanza, watu wanatoka mikoani wanaenda Mwanza. Mimi natoka na wazungu huku Marekani mia ngapi?
300.
Kwa mimi naamini mabrother wanaenda kukiwa wazungu 500 natoka nao Mwanza.
500. Wote hao?
Makoti 10,000. Haya hapa kila mtu nampa koti lake. Lakini kingine pia ukikutana na Marekani unakula dola 400.
Eh?
Dola 400 unajua shilingi ngapi? Kama milioni fulani hivi ya Kitanzania.
Milioni fulani hivi ndio naelewa.
Unakula ukutana na Marekani unakula dola 400, unachukua na koti, umeelewa vizuri, lakini pia unapiga naye picha Marekani. Lakini cha tatu unaona wazungu 500, unakosaje tarehe 8? Tarehe 8 miaka 30 ya Bongo Flava Mwanza, wewe unaanzaje kukosa? Afu Marekani nipo. Afu pale wapo ma legend wote.
Issue ya Dudu Baya this time wamesema wanamweka ana perform msanii wa tatu. Ni kama kuna kitu fulani wanakiepusha.
Alafu nilikuwa nimesahau kuna mzungu, kuna wazungu kama watano wanamkubali Dudu Baya. Wawili wana wa kike, yani mzungu mmoja yuko tayari kuolewa na Dudu Baya.
Eh?
Kwa nimwambia sasa kifupi tuondoke, utakutana naye Mwanza huko.
Okay.
Kwa hiyo ni katika hao wazungu 500 ambao wanakuja kwenye miaka 30 ya Bongo Flava, wawili, mmoja yuko tayari kuolewa na Dudu Baya. Kwa hiyo nimwambia twende nikakukutanisha na Dudu Baya Mwanza.
Ndio.
Kwa hiyo si unanielewa vizuri?
Nakuelewa Marekani.
Kwa katika hao wazungu 500 ambao watakuwepo kwenye miaka 30 ya ma legend Mwanza, mmoja anamkubali sana Dudu Baya na yuko tayari kuolewa na Dudu Baya kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo Dudu Baya popote ulipo, na hataki hata mia yako.
Mamba. Sawa, Marekani si tumalize, tumezungumza vitu vingi, una kipi cha kumaliza sasa?
Bwana, mimi bwana nashukuru Mungu mmenifuata Marekani na mmeenjoy, kila kitu kiko quality. Kitu ambacho cha kumalizia ni kwamba Watanzania, bwana, moja katika nchi ambayo mimi naipenda ni Tanzania, na niwaambie tu kwamba mimi Marekani, nikiwepo huku Marekani nimehakikisha nawafundisha Kiswahili mastaa huku Marekani. This Chris Brown anajua Kiswahili, Tyga anajua Kiswahili, Rihanna anajua Kiswahili. Yaani Chris Brown sasa hivi anajua naomba maji, ana shule, kutongoza, yale maneno ya Kiswahili Chris Brown anajua. Kwa hiyo nitahakikisha na kuwafundisha Kiswahili ma legend wa huku, yani mastaa huku Marekani. Na kama itampendeza Trump, yani niko kwenye mikakati ya kumpata rais wa Marekani Trump, nimfundishe nini?
Kiswahili.
Mfundishe nini?
Kiswahili.
Imeisha hilo.
Imeisha hiyo. Sisi tumemaliza hivyo Kinyamwezi Kimarekani zaidi. Yeah.